A man of all. He's a man which is very powerful. I walk around the whole world, every corner. I never meet somebody like thee. A man with every power, a man with help, a man with love. Oh, appreciate this man. And I will continue preach his name. And I will worship him. In the name of, oh, my daughter, how is you? Uko salama? Mungu akubariki sana. Karibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka tuongee neno ambayo ni la muhimu sana siku ya leo, na kwa sababu hiyo nataka ufungue Biblia yako kwa haraka. And I want to start it like this. Nataka tuanze hivi. The announcement to the Virgin Mary of the Bethlehem. Hallelujah. And I want to speak to this man called the birth. No, I want to speak about the birth of Jesus. Hallelujah. Huyo ndio kitu nataka niongee siku ya leo. And I have a reason to speak about this message of today. And before I read that verse, let us pray. Our Father, may your King come and your power be with us. It's another time, oh God, that we raise our hands up. We ask for forgiveness. And I believe that this is how we surrender in your presence, that we speak your word with your power, God. Listen, everybody who listen to us today. I believe that God, you will touch their mind. You will reach them wherever they are. And today you are going to open their ears so that may hear whatever we speak here. My Lord Jesus of Nazareth, reach us today and do your miracle as you have done it in Nazareth. In the mighty name of Jesus, Father, we pray and believe.
Amen.
Amen. Can you say amen in a loud voice?
Amen.
Hallelujah. And now, as I said earlier, that I will speak about the birth of Jesus. Hallelujah. So open with me in the book of Luke. Luke chapter 1, and we are going to start in 26. And also we shall read in 38. If you are there with me, open your Bible. Hallelujah.
Amen.
And before I read this verse, I want to speak something here. Today, tuko katika mwezi wa 12. And mwezi wa 12 kila mmoja anaikumbuka jambo ambaye inafaa ajue ni kwa nini. Na kabla nisonge sana, nataka nikwambie hivi. Tuko na mipango zetu kama wanadamu mwezi wa 12. Na mwezi wa 12 imebeba vitu viwili ambapo zinashindana. Vitu viwili vinavyoshindana sana sana. Number one, the power of God is working among people every corner in the month of December. Praise the Lord. And also there is a certain work ambayo inatembea sana katikati ya wanadamu mwezi wa 12. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ninavyoongea kuhusu hii, nataka leo ujue ni which way that you are supposed to walk inside. Unataka uingie kwa njia gani? Unataka ubaki kwa njia gani? Kwa maana kunako njia mbili ambazo zinafanya kazi sana. Na hizi njia mbili, moja ni ya upendo na rehema na ushindi na uokovu na kuelekeza mtu katika maisha huru. Lakini nyingine tena anapambana na maisha ya mwanadamu, aitoe mwanadamu katika ulimwengu kwa njia ile ya kwamba hajaabudu Mungu ama hajaokoka ama hajaelewa habari ya Mungu Baba, lakini atolewe kabla hajajua na kuomba uokovu. Kwa hivyo siku ya leo naongea mambo haya mawili, nikijua ya kwamba kila mmoja ako na mipango wa mwezi wa 12. Wengine leo wako na mipango ya kwenda nyumbani ambapo wamesaianza, na wengine walianza mwezi wa 11, wengine wamefika mwezi wa 12, sasa wameipanga, vitu vimefungwa, virago vimewekwa tayari kwa sababu ya safari. Wengi wameandaa vitu vyao kwa sababu ya safari. Wengine wameitoa hela zao kwenye mabenki ili waweze wakaenda nyumbani wahusike na walio nyumbani kama inavyopasa maisha yao. Wengine pia sasa wamekaa wakijipanga ya kwamba ni lazima fulani ama fulani ama fulani atakaporudi aingie nyumbani mwezi wa 12, haitakuwa jambo la rahisi kwake kurudi alikotoka ama rudi kwa kazi mahali alikuwa anafanya kazi.
Hii ni mambo ambayo nataka nikufunulie. Wengine pia wamekaa chini wameipanga ya kwamba hii ndio mwezi ambaye sisi tutatoa kafara. Tutatoa kafara, yani tutaimwaga damu ya wanadamu. Sana sana tutaangalia wale ambaye bado wako na umri mdogo, damu yao ikiwa bado iko moto zaidi. Tutawazuia kwenye barabara wanapotembea na magari, wanapotumia mandege juu ya anga, wanapotumia meli baharini, wanapotumia pikipiki ama magari madogo tu. Ni tuweze kuangusha hizo magari ili maisha yao yaangamie barabarani pasipo wafike kwenye masehemu wanapoenda, kwa sababu tumewatafuta kwa muda lakini hatuwapati. Lakini hii mwezi wa 12 itawapasa ama itawabidi watoke masehemu wako warudi katika masambani. Kwa hivyo leo nataka niongee mambo mawili ambapo ni la muhimu zaidi. Ujue ya kwamba kuna mtu anayengojea kuangamiza mwingine na kuna mwingine ambaye anangojea kutawala mtu afike salama nako nenda, hata kama kunako majaribu njiani, atawazuia na wafike salama ili warudi wakiwa salama. Habari hii ndiyo jambo ambapo niko nao siku ya leo. Nataka nizungumze kuhusu habari ya huyu mwanaume ambaye alizalika na ndiyo alipatikana siku kama hii ya mwezi wa 12. Hakika haijulikani tarehe ama saa, but I want to speak about this message without fear, because I know the Bible says kunako vitu ambayo niliwafundisha na mumesahau, Roho itawasaidia kuijua. Ama kuna mambo ambayo hazikuandikwa kwa Biblia, lakini Roho itawafunulia ili muweze mkaifahamu. Leo nataka nizungumze kuhusu habari ya huyu ndugu. Alright. Inaonekana wakati alipozaliwa katika Nazareth, probably, the Bible says probably, ilikuwa ni BC 7. Hallelujah. Or BC 6. So which means there's not anyone anaelewa the exact date or day. And that's why they put it BC 7 or BC 6. Can you say amen?
Amen.
So ukiwa mahali hapa nataka unielewe vizuri sana. Jambo ambalo ilifanya Yesu asijulikane siku yake kamili, palikuwa na mipango ya kumwangamiza. Unisikie sawa sawa. Ndio sababu siku kamili alingejulikana na alingeliwekwa hata kwa Biblia. Lakini ninaponenda kusoma andiko hii, ninaipata habari ya kwamba kufikia mwezi wa sita, and I want you to read with me the book of Luke. Luke, soma kitabu cha Luka. Luka 1 mstari wake wa mstari wa 26. Soma kabisa kwa sauti mzuri ndio watu wajue inamaanisha namna gani. Soma peke yako.
Biblia inasema
Biblia inasema
mwezi wa sita, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mjini wa Galilaya,
mwezi wa sita. Biblia inasema kwamba mwezi wa sita malaika wa Mwenyezi Mungu aitwaye Gabrieli alitumwa mpaka mji wa Galilaya ama Galili.
jina lake Nazareti.
Mahala ambapo panaitwa Nazareti, makao makuu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kama ulivyosoma tu, achilia hapo kidogo. Umesikia mwezi wa sita. Today tumeingia mwezi wa 12. Haleluya. Na kama uko hapa, anza kushika tumbo yako hivi, shika tumbo. Just touch your stomach. Shika hivi. Shika tu kabisa, fanya vitu in the Holy Ghost. Usiwache kushika tumbo yako. Alafu sema kwamba niko na mimba.
Niko na mimba.
Sema niko na mimba. You know, sometimes kuna vitu vinafanyika kiroho na kama ufanyi, that's why many we are remaining back.
Niko na mimba.
Wakati watu wanaenda, sisi tunabaki nyuma kwa sababu we don't do things in the Holy Ghost. Na mtu akiongea kitu ama mhubiri anapohubiri watu wanachukua kama hizo ni vitu tu yani ya kawaida. There's a reason ninasema namna hiyo. Sema mimi nimeshika tumbo yangu.
Mimi nimeshika tumbo yangu.
And now it is 6 months.
And now it's 6 months.
And I believe I'm pregnant.
And I believe I'm pregnant.
Sema nina mimba.
Nina mimba.
And I know that ninaenda kuzaa.
And I know naenda kuzaa.
Yes, and I don't know the day, but nitazaa.
You know the day. Ati nitazaa.
Na hapa lazima nizae kitu ya muhimu.
Na hapa lazima zae kitu ya muhimu.
Mimi sitazaa vitu ovyo ovyo.
Mimi sitazaa vitu vyote.
Mimi sitazaa kitu sio na maana.
Mimi sitazaa kitu siko na maana.
Mimi sitazaa umaskini.
Sitazaa umaskini.
Mimi sitazaa kiumbe kinachopotea, bali nitazaa kiumbe takatifu.
Sitazaa kiumbe kinachopotea. Bali kiumbe kitakatifu.
Because this is a message from the lips of the Holy Ghost. Hallelujah.
Amen.
Praise Jesus and clap your hands yourself.
Amen.
I know you have done it. Na mimi nimeifanya hivyo, so I have something in my stomach today. I believe that. Biblia inasema ya kwamba katika mstari hiyo ninasoma peke yangu kwa Kiswahili, inasema hivi 36, 26.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
26 Biblia inasema namna hii. Mnamo mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu aende kwenye miji uitwao Nazareti huko Galilaya. Haleluya. 27 inasema kwa msichana mmoja bikira aitwaye Maria, mchumba wa mtu mmoja jina lake Yusufu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Leo tunasema ya kwamba sisi tumeokoka, tunaamini Yesu Kristo ndani ya tumbo letu, na kila mwaka huwa tunalikumbuka habari ya Yesu Kristo kuzaliwa. Tumeisahau ya kwamba kuzaliwa kwake Yesu Kristo, Mungu alituma malaika Gabrieli, haleluya, ili akapeleke ujumbe kwake Mariamu ya kwamba anaenda kuposhwa kuwa na mume, na hapo pia anaenda kupata mwana. Praise the Lord. Leo tumeokoka, tunasema Yesu ni Bwana. Hakika katika maisha yetu sisi wengi hatujawahi kukaa ni tukiwa na mimba ya kuzaa Yesu Kristo. Haleluya. Tumekuwa na mimba ya madharau, tumekuwa na mimba za aibu, tumekuwa na mimba ya kicheko, tumekuwa na mimba ya kutoamini, tumekuwa na mimba ya mabishano. Lakini hatushiki mimba ambaye ikiisha mwezi wa 12 ni kwa sababu sahili tumefikisha mwezi wa 12 na Yesu tuliishika mimba yake mwezi wa sita. Rudia hapo peke yako mstari wa 26. Soma 26 aya yake ya hapo peke yake. Inasema namna gani?
Inasema mwezi wa sita
Inasema mwezi wa sita
malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya,
malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, naye mahala pale panaitwa Nazareti, makao makuu,
jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu.
kwa mwanamwali. Haleluya!
Amen.
Ninaongea hii kwa sababu nina imani. Kuna wengi kutoka mwezi wa sita mpaka leo tumefika mwezi wa 12 hawajaamini ya kwamba Yesu yupo. Hawajaamini ya kwamba Yesu anasaidia wanadamu. Hawajaamini ya kwamba Yesu anaokoa. Hawajaamini ya kwamba Yesu tayari amebebwa kwa mimba, anaenda kuzaliwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Na habari hii imetangazwa na malaika na wakatamuka ndani yetu. Hata nasi ambaye tumeamini Yesu Kristo ni lazima tusimame imara, na lazima tuamini ya kwamba tumeposwa habari na malaika wa Bwana ya kwamba tusimame imara, tusije tukakubali watu wa Mungu waangamie. Maana nako nenda kuzaliwa ataenda kuwa mwokozi wa mwanadamu, mzuiaji wa matatizo na vita na kelele na aibu na maajali. Sijui kama naongea na mtu mahali hapa.
Amen.
Kwa hivyo kama wewe ni mtu umeamini Mwenyezi Mungu, lazima uwe ukiomba kila wakati kuanzia mwezi wa sita mpaka tarehe hii ambayo tunaelekea mwezi wa 12. Ukiangalia katika Biblia, pana mahali popote pameandikwa kwa Biblia ya kwamba tarehe 25 ndio Yesu alizaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunasikia kwamba Yesu alipata, Maria alipata mimba aliposwa habari kufikia mwezi wa sita.
Amen.
Lakini wewe ambaye umeelewa mambo kama haya, ni nini umefanya kuanzia mwezi wa sita mpaka leo mwezi wa 12? Ni nini umeitenda mbele ya Mwenyezi Mungu? Ulikuwa umejingojea namna gani? Ulikuwa umejilinda namna gani? Ulikuwa umejiweka tayari namna gani? Ulikuwa umekuwa mtu ambaye ni bikira kwa namna gani? Haleluya! Sijui kama nanena na mtu mahali hapa. Kuna vitu ambapo limefanya wanadamu hatuelewi kule tunakonenda wala kule tumetoka. Ni kwa sababu hatuchukui mambo na Mwenyezi Mungu kama ni za kweli. Tunachukua maneno za Mungu ni kama maneno tu ambapo unazisikiza mahali pale nje ama popote. Leo ninakuletea habari hii. Wewe mtoto wa Mungu ambao umeamini Mungu alikuumba kwa uweza, wewe ambao uliguzwa na mikono ya Mwenyezi Mungu, leo ninakuletea habari hii uweze ukaelewa ya kwamba kuna neno ambaye nabii anazungumza siku ya leo ni kuhusu habari ya Yesu Kristo ambaye tunaenda kumuona katika mwezi wa 12 akizaliwa. Je, wewe uko na mimba wa Yesu ama hapana? Bwana apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Biblia inasema namna gani wakati Maria alipoposwa habari? Songa na mimi kwa andiko mstari wa hiyo 27 inasema namna gani?
Inasema kwa mwanamwali bikira aliyeposwa na mtu jina lake Yusufu.
Inasema, sikia ya kwamba huyu alikuwa ni mwanawali bikira, mwanamwali bikira. I don't know how you humble yourself. I don't know how you take yourself. I don't know how you don't want to do sin out there so that I can call you a Bikra today. A bikra does not mean you are a man. A bikra does not mean you are just a woman. A bikra is a person who believes in Jesus and waiting something upon the Lord to happen in her life or his life. Are we here today? Are we here today? Continue with that verse. Inasema namna gani?
Inasema aliyekuwa ameposwa na mtu
Inasema aliyeposwa na mtu jina lake Yusufu.
jina lake Yusufu.
Songa na andiko. Aliposwa na mtu jina lake Yusufu. Which means even Joseph wakati alipokuwa amekaa holy for his days, ilikuwa tayari ashaposwa habari ya kwamba atapata Bikira Maria. Hata kama hakuelekezwa kuhusu kwamba ataoa Maria. Can you listen to that message clearly? That alikuwa ameposwa Maria kama mke wake. Praise the Lord. Yani alikuwa holy also.
Amen.
This man Joseph alikuwa also holy, waiting for something upon the Lord. Glory to Jesus.
Amen.
And also Mary was bikra wherever she is. Ah, hallelujah. Alikuwa anakaa pale anangojea Mungu. Alikuwa anakaa pale anangoja Mungu atende jambo kwa maisha yake, lakini hakujua ya kwamba atapewa mtu anaitwa Yusufu. Naye Yusufu ajui ikiwa atapewa mama anaitwa Maria, lakini kwa sababu ya his holiness. Hallelujah.
Amen.
Righteousness, I can call it righteousness, right? Glory to the name.
Amen.
Alikuwa anangojea kitu kutoka kwa Mungu. Maria pia anangojea kitu kutoka kwa Mungu. Sijui wewe unangojea nini leo kutoka kwa Mungu. Sijui umekaa vipi sasa hii mwezi wa 12 tumefika. Ulikuwa unangojea nini kutoka kwa Mungu? Unangojea nini dakika hii? Na hata mpaka sasa ikiwa umefika na una mipango ambayo umeweka kutulia mbele ya Bwana, hivyo ndivyo hata ikifika mwezi wa kwanza bado hutakuwa na kitu ambayo umeweka ya kwamba uonekane bikira, ya kwamba uonekane mtu Mungu anaweza tumia, ya kwamba uonekane mtu ambaye Mungu anaweza kaachilia kitu kwa maisha yake. Hivi ndivyo ninavyonena siku ya leo. Hebu badilika na ugeuke. Ah, haleluya. Ili napo Mungu anapoangalia atume malaika Gabrieli kwa maisha yako, aseme ya kwamba umekaa na mateso, umekaa umekosa vitu, mwaka imeisha, lakini sasa Mungu ameona your holiness na anaachilia kitu juu ya maisha yako.
Amen. Amen.
And that's why I speak myself and I say I'm pregnant. Hallelujah. Mimi niko na mimba na hii mimba iko karibu kuzaliwa. Hallelujah. I can't say tomorrow or next week, but I believe that niko na mimba na hii mimba lazima nizae. Bwana Yesu asifiwe. Kama nilikuwa nimekosa kitu cha maana ambapo naweza nikasema cha maana mbele yangu ni kumtukuza Mungu, cha maana mbele yangu ni kuamini kwa Mungu, cha maana mbele yangu ni kusimama na Mungu, na nimesimama na Mungu kuanzia mwezi wa 6 mpaka leo nimefika mwezi wa 12. Inamaanisha kwamba kuna jambo niliposwa habari na malaika Gabrieli ya kwamba utasimama na kufika siku ya leo utatangaza habari ya Yesu Kristo, ambapo inasemekana probably, hallelujah, it was BC.
Amen.
Can you say yes?
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
It was BC 7 or 6. Or 6. Glory to the name. Na mimi pia ninaponenda kuzungumza leo ninazungumza habari ambapo ninaelewa.
Amen.
Huende ikawa unashindwa kuunderstand, lakini ninataka tu nikwambie Mungu wako na mipango ya maisha yako. Mungu wako na mipango ya mielekeo yako. Mungu wako na mipango ya ndoa yako. Mungu wako na mipango ya boma yenu. Ninaona watu wengi wanaangamia, ninaona watu wengi wanaangalia kwa mawazo yao, wanaona kana kwamba wameachwa nyuma, hawaelewi ni nini kitakachopatikana maisha yake. Kumbuka Mariamu, I don't know how many years this lady has been staying without a man. Oh, hallelujah. Sijui kama mwanaume alikuwa anaishi kwa miaka ngapi bila kupata mtoto, lakini ninachojua, ama bila kuoa, lakini ninachoamini alikuwa still ako holy, alikuwa anangojea Mungu atende jambo, alikuwa anangojea Mungu aseme kitu, na wakati Mungu alizungumza, sema amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ujue ya kwamba hata na wewe leo Mungu atazungumza kuhusu maisha yako. Mungu atazungumza kuhusu maisha yako. Mungu atazungumza kuhusu habari umenyenyekea, ya kwa sababu umetulia, kwa sababu umengoja Mungu kwa muda, kama Mariamu alivyongoja, hakujua ya kwamba kuna saa inakuja na yeye wanawake wamezaa aina ya watoto mbalimbali, lakini yeye sasa Mungu ananena nini? Anaenda kumpatia mtoto wa ajabu. Soma mstari wa 30 wa 28.
28 nasema, akaingia nyumbani kwake akasema,
Inasema akaingia nyumbani kwake akasema,
salamu aliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe.
salamu wewe uliyepewa neema pamoja, wewe uliyepewa neema, Mungu awe pamoja nawe.
Haleluya.
Amen.
Soma tena kabisa vizuri.
Inasema akaingia nyumbani kwake akasema,
Inasema akaingia nyumbani kwake Mariamu.
salamu, uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe.
Salamu, uliyepewa neema, Bwana awe pamoja nawe. Praise the Lord.
Amen.
Hebu tizama ya kwamba huyu mama alikuwa na kwake, nyumbani kwake. Alikuwa anaishi peke yake. Wengi leo wakiwa peke yao, wakiwa wadada, watu wanasema kwamba hao ni washerati, wanaishi peke yao. Watu wanasema kwamba they don't have time to enter to doors like that because hao wanawake ni washerati. Lakini Biblia inasema ya kwamba malaika akaingia nyumbani kwake, sio kwa wengine, nyumbani kwake Mariamu. Sijui kama mimi nasikia hizo peke yangu.
Tunasikia pia.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu huyu mama alikuwa amejitenga, alikuwa amejitunza, alikuwa amejiweka tayari, amejiweka wakfu, alikuwa ameishi maisha ya kungojea Mungu azungumze pamoja naye. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Biblia inanifunulia siri hii katika akili yangu ya kwamba wakati malaika alipofika kwa nyumba ya Mariamu, hata Mariamu hakumwambia toka nje, manake mimi sitaki wanaume kwangu. Hata Mungu hata malaika hakuongeleshwa habari yoyote. Lakini alipoingia kwa nyumba la Mariamu kwake Mariamu, aliweza akamwambia Mariamu habari ambapo tunaisoma hapo tukisonga. Soma tusikie.
Inaendelea kusema, naye akafadhaika
Inasema naye akafadhaika kwa sababu ya maneno ambayo malaika amefika naye.
kwa ajili ya maneno yake.
Alifadhaika kwa sababu aliona angels of the Lord. Hallelujah.
Amen.
Many people today, when they can see angels with their eyes, they will fall down and they will run away. They will say that this is a Satan or this is something that I've never seen with my eye. And that's why I ask people to be holy all the time, because any time angels of the Lord can visit you.
Amen. Amen.
Chiemo na wit gini nogo kata pat wi. Kendo mana in. Nikech ok ine gima timo. You are not ready. Praise the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Mimi huamini ya kwamba katika kila jambo mtu anakuwa tayari na roho. Anasema kuwa tayari na roho. Ukiwa church, be ready with the Holy Ghost. Wakati mhubiri ananena neno, sikia hiyo neno, na akimaliza unafaa kufanya nini? Kwa sababu you can't turn that thing to be yours if you are not ready to receive it.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Mimi hupenda mtu ambaye ako tayari. I'm not joking here. I'm not entertaining anybody inside here. I do something that I believe must happen. Glory to Jesus. Biblia inasema kwamba alifadhaika wakati malaika alipompasa habari.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Inamaanisha kwamba neno la Bwana linapokufikia lazima usikie kama uko tayari. Lazima usikie kuna kitu inakugusa. Bwana asifiwe.
Amen.
Maana kupitia mahali pale ndio utakuta kile Mungu amesema unaipokea. Sio inakuacha, sio inapita kando. Many people, when we come out of the ministry, you ask somebody, which message today? Anasema nimesahau, because mind yake haikuwa hapo. Soma hii andiko tena nisikie inasema namna gani. Alifadhaika.
Inasema naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake.
Inasema naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake. Leo tunasikiza neno la Mwenyezi Mungu na tufadhaiki. Tunaichukua maneno ya Mungu ni kama venye unapata kila siku wakati yoyote. Lakini habari ikikufikia leo kuna mtoto wako ameanguka, unafadhaika, unarandaranda. Leo habari ikikufikia ya kwamba kuna jambo limetendeka kwa boma yenu, utafadhaika, utarandaranda. Leo ukipaswa habari ya kwamba kesho kazi yako imeisha, unafadhaika, unarandaranda. Leo ukipaswa habari ya kwamba mume yako amekuacha, utafadhaika, unarandaranda. Leo ukipaswa habari ya kwamba mke wako amekutoroka, unafadhaika, unarandaranda. And when you listen to the message of God, you are not ready. Haufadhaiki.
Amen.
Jamani, inamaanisha kwamba tumelemewa kusikiza neno la Bwana. Hatuko tayari kupokea neno la Bwana. Hatujatoka kwa nyumba, tunahitaji neno la Bwana. Tuko na njia zetu ama tuko na fikira zetu. Hii ndio sababu watu tunaingia tunatoka, tunaingia tunatoka. We just take it normal. We just take it as usual. Oh, hallelujah. Watu wanasikia neno la Bwana wanasema hiyo ni kawaida tu. Lakini today I give you a message. If you are not pregnant now, hautazaa kitu muhimu ya January. Nasema hautazaa kitu muhimu ya January.
Amen.
Narudia tena, utazaa kitu muhimu ya January.
Amen.
You will remain in struggling. You will remain people are not paying you your salary. You will remain in a place where people they are not visiting you. You will remain in a place where people are just pushing you out. They don't want to see your eyes. Because you don't have a pregnant that you are supposed to give somebody who is very powerful. His name is Jesus.
Amen.
Glory to the mighty name.
Amen.
Alifadhaika, songa na andiko.
Akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani?
Akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Lazima usikize hata kama ni neno la Bwana. Hii neno ni ya namna gani? Hii neno ambayo prophet anatumia leo ni ya namna gani? Piga Yesu makofi.
Amen.
Shangilia kidogo in the microphone.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lazima usikie kama moyo wako inauliza, hii neno ambayo inatamkwa leo ni ya namna gani? Hii neno inahusu nini? Hii neno linaweza kufanya nini ndani ya maisha yangu? Haleluya.
Amen.
Because sometimes unatembeanga, unaishi tu, unaenda tu kama unavyoenda, lakini haujatarajia kupokea kitu kipya. Leo nimeleta habari kipya. Habari iliyoanza mwezi wa 6 sasa imefika. Habari iliyoisha iliyoanza tarehe 1 mwezi uliopita, mwaka ambaye tuko tayari. Haleluya. Mwezi wa 5 ikiisha, tunapoingia mwezi wa kwanza wa mwezi wa 6, ilikuwa ni tayari tumejua nani anakuja kuzaliwa.
Amen.
Leo wengi wanaandaa kuku, wengine wanaandaa ng'ombe, wengine wanaandaa vitu, wengine wanaenda wanakoroga manyungu zao, wengine wanatumia uganga zao, wengine wanafanya vitu visivyofaa. Lakini ni kwa sababu gani? Wanajua ya kwamba kufikia Desemba watu wamechanganyikiwa.
Amen.
Watu wamechanganyikiwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nashukuru Mwenyezi Mungu ninapopata habari hii ya kwamba Maria anauliza hii salamu ni ya namna gani? Hii salamu inamaanisha nini? Hii salamu iko na uwezo gani? Hii salamu inaleta kitu gani maishani mwangu? Jambo ambaye inafaa ujue, Roho inasema nini katika karne hii. Songa na andiko baba.
Malaika akamwambia,
Malaika wa Bwana akamwambia, usiogope, don't fear from now.
usiogope Mariamu.
I know, don't fear from now. Don't fear even whatever wanakuambia, chochote ambao wanazungumza kuhusu maisha yako, ama kitu chochote ambayo imetokea mbele yako, ama jambo lolote ambayo iko na uzito, don't fear. Hallelujah.
Amen.
Simama imara because it is not by your power ili uishi dunia hii. Sio kwa nguvu yako uishi, sio kwa uwezo wako uonekane, sio kwa mamlaka ulio nao, sio kwa masomo yako. Zaidi ya yote, Mungu ako na mipango ya maisha yako.
Amen.
Piga Yesu makofi mazuri.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Malaika akamwambia usiogope. Anasema namna gani malaika baada ya kumwambia Mariamu asiogope?
Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu.
Kwa maana umepata neema kwake Mwenyezi Mungu. Sijui kama wewe umejua ya kwamba kufikia Desemba ni neema kwa Mwenyezi Mungu. Sijui kama wewe pia umejua kupitia majaribu ambayo umepita na sasa umefika Desemba, hiyo ni neema kwa Mwenyezi Mungu. Sijui kama wewe mapato ambayo umeipata kuanzia mwezi wa 6 iliyoanza na leo tumefika mwezi wa 12, ni nini umeipokea kinachohesabika ambayo unasema ni neema ya Mwenyezi Mungu? Mimi Prophet Walter, I'm very much happy because as I said here preaching this message, I know that this is neema from the Lord. Alinipa nguvu nisimame, amenisongeza mpaka leo, amenipa uwezo mpaka sasa, ili niweze nikaandaa watoto wake wawe na mimba ambayo inaenda kuzaa kitu muhimu katika maisha yao. Wengine walikosa pesa, wanaenda kuzaa pesa inaingia. Wengine wanaenda kuzaa mali inaingia. Wengine wanaenda kuzaa roho inazidi kukua na wao. Wengine wanaenda kuzaa amani, wengine wanaenda kuzaa maisha mazuri. Mambo lazima uzae kipya because uko holy waiting upon the Lord.
Amen.
Glory to the name.
Amen.
Songa na andiko bro.
Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanaume,
Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanaume na jina lake utamwita Yesu.
jina lake utamwita Yesu.
Sijui kama wewe umeshika mimba unaenda kuzaa nini. Huenda ikawa unaenda kuzaa mapepo, Uende ikawa wewe ndio unaenda kuzaa chuki, uende ikawa wewe ndio unaenda kuzaa aibu, uende ikawa wewe ndio unaenda kuzaa madharau, uende ikawa wewe ndio unaenda kuzaa nini ukosefu, unaenda kuzaa umasikini, unaenda kuzaa majaribu. Na mimi nakwambia siku ya leo, hata na wewe malaika kupose habari ambaye nimeleta masikioni mwako kuwa holy for the God, because umeichukua from mwezi wa sita ambaye leo tumefika mwezi wa 12. Ulikuwa umenyenyekea kanisani, ulikuwa unasonga ukiingia kanisani, ulikuwa unangojea tumishi alete neno, ulikuwa unahubiriwa na unapata habari. Leo hii hautazaa kitu kingine, bali unaenda kuzaa maisha mazuri, unaenda kuzaa mabadiliko, unaenda kuzaa huduma mpya, unaenda kuzaa kuabudu Mwenyezi Mungu, unaenda kuzaa upendo ulio na Mungu. Hii ndio mambo ambayo natarajia kwako leo. Usije ukazaa vitu vibaya, usije ukazaa watoto ambaye wanapiga watu na mawe, ambaye wanapiga watu, wanadunga watu na mamikuki, wanadunga watu na panga, wanakata shingo za wengine, wananyonga wengine mahala popote. Leo nataka uzae roho ambayo imekuja ndani yako, uzae Mwokozi ambaye ataleta uokozi kwa boma yako, italeta uokozi kwa nyumba lako, italeta uokozi kwa mienendo zako.
Amen. Amen.
Popote utakapoingia utakuwa na ruhusa wa kuingia, utanena kama mtu wa Bwana, utasimama imara, because this is a powerful message to you.
Amen.
Celebrate.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Songa na mimi na andiko kiasi.
Inaendelea kusema huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu.
Inasemaje? Hata wewe zaa mkuu. Hata wewe zaa mkuu. Hata wewe zaa kitu muhimu. Hata wewe zaa watu ambao wakisikia sauti kitoka kwa ulimi yako wanakufuata. Maana ni neno muhimu, maana ni neno la Mwenyezi Mungu, maana ni neno iletoa amani, maana ni neno linalobadilisha watu. Zaa kitu ya maana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wangapi leo wanaenda kupokea hii neno? Wangapi wanaamini wanaichukua hii neno?
Amen.
Wacha kuangalia shida ambayo unapitia, wacha kuangalia mateso ambayo uko nao, wacha kuangalia wivu ambayo watu wanakuangalia nao, wacha kusikiza wanaponena juu yako. Wewe simama na Mwenyezi Mungu, maana umepata habari kutoka kwa Bwana, kutoka kitabu cha Luka, Luka 1 mstari wa 26. Tumesonga sasa, tumefika 27. Tunasonga tukielekea. Nina imani ya kwamba mambo mapya umeishika mimba sasa na utaizaa.
Amen.
Songa na andiko inasema namna gani?
Inaendelea kusema
Inasema
huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Baba Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake.
atakuwa mkuu. Yes. Haleluya.
Amen.
Hata na wewe upewe kiti. Bwana Yesu asifiwe. When we read in the Bible, we find people like Hosea. We find people like Jeremiah. We find people like Joshua. We find people like Ayubu. Tunapata aina za watu katika Biblia. Lakini wewe umezaa nini? Umepewa kiti gani ambaye umepewa iwe kiti cha baba yako ambaye alikuwa anafanya huduma? Niko tayari siku ya leo, ninakutangazia bila uoga. Ninajua ya kwamba yale Mungu anatenda ndani ya maisha yangu haitabaki mahali hapa tu, lakini lazima yashike lengo na yafikie wanaongojea, wanaosubiri kwa dhati, wanaongojea kwa hamu ya kwamba wazae maisha mapya, maisha ya upendo, maisha ya fanaka, maisha ya baraka, maisha ya kutukuza Mungu na maombi na kumwimbia na kusimama kwa ajili ya Yesu Kristo.
Amen.
Makofi kwa Yesu.
Amen.
Nataka utani nami haraka haraka. Ingia na mimi katika andiko hili kidogo tu tafadhali. Haleluya. Soma nami katika kitabu hii kwa haraka sana, mtu wa Mungu ambao unaingia kwa Biblia. Soma Isaya. Soma Isaya 7:14. Isaya 7:14.
Isaya 7:14
Isaya 7:14.
inasema,
Inasema,
kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara. Tazama, bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanaume.
Haleluya. Tizama, Bwana ndiye atawapa ishara. Leo nimekuwa na ishara, nimekuja nayo. Nimekuja na ishara nikisema kwamba wewe pia zaa kitu ya maana. Haleluya.
Amen.
Tizama, Bwana ndiye atawapa ishara. Hiyo ni neno limetamkwa na Nabii Isaya.
Amen. Amen.
Nami leo natamka kama Nabii Walter.
Na kuonyesha ishara yake Mwenyezi Mungu, na kuonyesha Yesu ambao ukisimama naye safari yako hautaenda mambo yatokee mabaya. Hautatembea na gari ya bingirike kwa barabara, hautatembea na gari anguke kwa barabara, hautatembea na gari chomeke kwa barabara, hautatembea na gari yapatwe na aibu kwa barabara. Ninakuonyesha kwa kuwa Mungu ndiye amezungumza habari hii.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amesema ya kwamba ni Mwenyezi Mungu atawaonyesha ishara. Ni Mwenyezi Mungu atawaonyesha ishara. Pale tumeisoma katika kitabu cha Luka tukapata kwamba malaika amesonga karibu, malaika ametumwa na Mungu Baba, ameleta habari kwa mbele ya wanadamu. Leo Nabii Walter ametumwa malaika wa leo, malaika ambaye anazungumza na watu wa Mungu, malaika ambaye anazungumza na wanadamu wa karne hii, malaika ambaye anazungumza na mtu ambaye amelemewa na mashida, amelemewa na magonjwa, amelemewa na aibu yoyote kwa boma yake. Malaika amesimama la kisema, jina lake kiitwa Nabii Walter, ameleta habari akisema anayesimama na Bwana, maana ni neno hii Bwana ameteleta ishara, hautaona aibu, hautaibika, hautakwama, hautakosa mielekeo, manake anayekushika ako na uwezo aliyeshika naye Maria mpaka akaleta Yesu Kristo.
Amen.
Shangilia hapo kidogo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wangapi wako na imani leo?
Amen.
Hapana jambo linalozuia Yesu kutenda maujiza. Glory to the mighty name.
Amen.
Songa nami tena katika kitabu takatifu hapo kidogo. Bila kuogopa. Soma Samueli. Zaburi 7:11, 18. Zaburi 7:18. Zaburi 7:18.
7:18 nasema
Ukipata No.
No, 17.
Wacha nikwambie. Praise Jesus.
Amen.
Piga Yesu makofi mazuri.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Yes. Psalms 12 to 17.
2:17. Nasema.
Yani 7:12. Amen, amen. Karibu.
7:12.
Ya, karibu in the name of Jesus.
7:12 nasema.
7:12 nasemaje?
Mtu asiporejea atauona upanga wake.
Mtu asiporejea. Hallelujah. Soma tena vizuri.
Mtu asiporejea.
Mtu asiporejea, which means yes, atauona upanga wake mwenyewe.
Ataunoa upanga wake.
Hallelujah. Ama kuinoa. Praise the Lord. Mtu asiporejea. Leo nimeileta habari kamili katika maisha yako, na nimekupasa hii habari ndio ikuokoe, ikuondoe kwenye lahana. Usije ukachukua siku ya tarehe 25 ndipo umechukua nafasi ya kufanya dhambi, ndio umechukua nafasi hiyo ya kufanya vitu siyofaa, unaenda kuabudu vitu visivyofaa. Mimi sikatai mtu kwenda kwa matanga ya baba yake, mimi sikatai, sijapinga mtu kwenda kwa matanga ya mama ama ya ndugu, mimi sikatai hayo yote. Ninasema we nenda kwa matanga, we fika kwa matanga, lakini usije ukafika kwa matanga uabudu matanga.
Amen. Amen.
Sijasema uende kwa matanga uabudu matanga.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ninasema uende pale useme Bwana ni asante, kwa sababu kama wewe ndio uchukuao watu wako, kumbe wewe ni Mungu wa ajabu. I have no problem with that. Lakini ukienda pale ukianza kuomba matanga, unaomba mtu ambaye alikufa kwa kaburi, hapo unakuwa na kitu ambacho Biblia inasema namna gani? Na ategemeaye mwanadamu Amelaniwa.
amelaaniwa. Amen.
Haleluya. Na leo ninaigeuza hivyo nikisema tegemea mwanadamu ambaye jina lake ni nani?
Yesu Kristo.
Sema na nguvu hapo, ungesema polepole.
Yesu Kristo.
Haleluya.
Amen.
I love you because you are in the Holy Ghost.
Amen.
Praise Jesus.
Amen.
Hiyo ndio sababu naishi kama nakusikia sasa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema kwamba ategemeaye mwanadamu amelanika. Nami nasema asiyelanika ni yule ategemeaye mwanadamu ambaye ni nani?
Yesu Kristo.
Ni Yesu Kristo. Haleluya. Ukitegemea mwanadamu ambaye ni Yesu Kristo, maisha yako yatanawiri, kwa sababu Biblia inasema kwamba mwana wa Adamu alipata mateso katika dunia. Mwana wa Adamu. Haleluya.
Amen.
Biblia imezungumza hapo nyuma mahali tumesoma katika kitabu cha Luka, ukisoma sana ile andiko inasema namna gani? Yeye ni kinywa cha mwana wa Daudi, yani amechukua ufalme wa baba yake Daudi. Glory to the name of the Lord.
Amen.
That's why when I serve the Lord in this place, oh God, I believe in you, my master. I know that you are helping me. You are giving me another revelation. I will stand firm worshiping you and glorify your name. No matter many or not people are entering into this place, but I know I'm a human being like them who stand in the presence of the Lord and worship the Lord. Hallelujah.
Amen.
Praise King of Glory.
Amen.
Give him thanks and say yes. Say yes.
Amen.
He is the man We serve today.
Amen.
Move with me in a little way because I'm going to finish. Hallelujah. Soma mstari wa 17.
7:17 inasema, nitamshukuru Bwana kwa kadri ya haki yake, nitaliimba jina la Bwana aliye juu.
Yes. Inasema, hallelujah. Thank you Jesus.
Amen.
Nitamshukuru Bwana kadiri ya nini?
Nitamshukuru Bwana kadri ya haki yake.
Kadiri ya haki yake. Haufanyi tu vitu kwa sababu unafanya. Unajua wengine tunaenda mbele ya Bwana tunashukuru Bwana na njia nyingine ni kama tunadhani tunashukuru mwanadamu. Haleluya. Nimeiona watu wengi katika ulimwengu wakiona kiongozi wa nchi wanashangilia, wanarukaruka, wana dance the way they can because wanafanyia mwanadamu. Wamesahau ya kwamba hata Mungu anawaonea wivu. Mungu anaangalia anasema kwamba kama hii watu hawezi dance mbele yangu. Leo ukiona watu wana dance mbele ya Bwana wanafanya ati hivi, ati hivi, ati ukidance vizuri na urukeruke wanasema ya kwamba wewe umechanganyikiwa. Wamesahau ya kwamba you can serve the Lord how he is because of his power, whatever he has done in the world.
Amen. Amen.
Glory to Jesus.
Amen.
Itafanya umfanyie Mungu vitu na nguvu.
Amen.
Utajump, utaruka ruka, because it's not you, somebody's function in your body.
Amen.
And his name is the Holy Ghost.
Yes.
Give him a mighty hand.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Biblia inasema kwamba kwa andiko langu nasema nitamshukuru Bwana kwa kadiri ya haki yake. Kwa kadiri ya haki yake. You know the haki of Jesus? Read that verse in English. I don't know if you have the Bible. Inasema kwa English.
Chapter 17, verse 17 says,
Ehe, soma. Inasema,
Verse 17 says, I will thank the Lord because he is just.
hey. Hallelujah. I will thank the Lord because of his
Just.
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 I will sing praise to the name of the Lord Most High.
I will sing and praise to the name of the Lord. And now when you come here, you don't want to sing and praise. You want to sing like if you don't know whom you are singing to. Glory to the mighty hand. This is why you see me sometimes I come somebody who is very harsh. I'm not harsh, but the Holy Ghost who is working in my heart, doing better things and powerful things, and he wants me to do better than how he think. Ah, jamani, si uniambie tu amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukimtukuza Mungu mtukuze kwa sababu ya nguvu zake na uweza wake na uwepo wake na upako wake. Mwanadamu anafaa kutukuza Mungu na nguvu yote.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakifika kwa wale ambaye sitaki kuwataja, wana dance, wanarukaruka, wanapewa vitu kwa mikono yao. Hata ukiona waimbaji ambaye wanaimba kwa mabaa, wanaimba na wanaletewa pesa, mtu anarusha pale mbele, wengine wanapewa kwa mikono, wengine wanapewa kwa mifuko zao. Watu wana dance mbele yao kweli kweli, lakini wanapofika mbele yake Mwenyezi Mungu wanaangalia Mwenyezi Mungu kana kwamba si Mungu. Wanafanya vitu wakiwa bado wanajicontrol. They don't leave themselves in the hand of the Lord. They don't want stand in the presence of the Lord. They don't want to do things that the Lord looks as they are doing something to them. Ah, my God, help me to speak this English. I don't know how I will speak it, but I know you are God that stand with me, oh God. Help me to do whatever I cannot do, but I do it today because you give me power and authority to do it with your power.
Amen. Amen. Amen.
It's not me, but you, Jesus.
Amen. Amen.
Celebrate.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. I know this is December.
Amen.
I know this is December. Say December. I whip it out now.
December. December.
I whip it out now.
December.
I whip it out now. As I believe, I remain with Jesus.
December.
Hallelujah.
Amen.
Jesus will walk with me. Jesus will do better in my life.
Amen. Amen.
Jesus will stand with me. Jesus will heal my body. Jesus will wake me up again and worship him in January 2020.
Amen.
Ah, can you speak it in a loud voice?
6 2026.
Yes.
Amen.
Mimi sioni sasa. Mimi naona kama ninavyoenda kuhubiri January.